Huku vikao vya seneti vikiendelea katika kaunti hii ya Busia, wananchi wameelezea kukerwa na hatua ya kukwama kwa baadhi ya miradi ikiwa ni pamoja na ukarabatiwa kwa kivutio cha kihistoria cha Kakapel. Wanasema serikali ya kaunti imepuuza mradi mkuu wa kujenga upya na kuboresha kivutio hicho, zoezi hilo likichukua zaidi ya miaka 15 licha ya mamilioni ya fedha za umma kutumika.
2023, there is a 15 million. Out of the 15 million, the first contractor that received the 14 million, the contract was terminated. Then the one that now came in is the one that we took over with. From that time to date, that contractor has received 6.9. Now, the contractor is asking for another payment for him to continue. But when he took over, this place had only pillars. Then he has, from 2022 to date, he has done up to what we are seeing. So I know that what wananchi are asking for, which I am the one who promised that we shall fast track it so that it should be
So tunataka haki itendeke kabla mjaleta zile kwanza, hii kwanza fanya iwe imemalizika, because tuliwahi ahidiwa na one of the leaders in the county ya kwamba 2023 ya kwamba kama haijaukwisha tuwalige mawe, lakini hatuna haja ya kuliga mtu mawe. Yes. So ndio tunafurahia nyinyi leo kuja hapa. That project imemaliza 15 years. Na nauliza swali, pesa itoke kwa serikali?